Hossein Amir Abdollahian akielezea kile kinachotokea. Katika ujumbe alioandika kwenye akaunti yake ya X jana Jumapili, Amir Abdollahian amesema Iran inalaani wimbi la hivi karibuni la mashambulizi ya anga ya Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen na mashambulizi mabaya ya majeshi vamizi na ghasibu ya Marekani dhidi ya maeneo kadhaa nchini Iraq na Syria. Ameendelea kuandika Abdollahian kwamba katika mkutano wake na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alimueleza kwamba kuendelea kwa vita sio suluhisho, akimaanisha mazungumzo baina ya pande hizo mbili yaliyofanyika mwezi uliopita wa Januari kando ya mkutano wa 54 wa kila mwaka wa Jukwaa la Uchumi na Dunia mjini Davos, Uswizi. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran ametoa indhari kwa kusema, msijaribu kupima hasira za eneo. Tunaochukulia usalama wa Iraq, Syria, Yemeni na Palestina, yaani Gaza na Ukingo wa Magharibi, kuwa ni usalama wa eneo. Ikumbukwe kwamba Marekani ilishambulia Iraq na Syria, na kwa mujibu wa ofisi ya waziri mkuu wa Iraq Muhammad Shia al-Sudan, watu 16 waliuawa, miongoni mwao wakiwemo raia na wengine 25 walijeruhiwa katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani nchini humo. Katika hatua nyingine tena ya hujuma na uvamizi dhidi ya ardhi ya Yemen, Marekani na Uingereza usiku wa manane wa kuamkia jana zilifanya mashambulizi kadhaa ya anga kwenye mikoa ya Sanaa, Hudaida na Saada, mbali na mengine kadhaa. Pentagon ilidai kuwa mashambulizi hayo yalilenga maeneo 13 ndani ya Yemen na kugonga vituo vya kuhifadhi silaha, mifumo ya makombora na ya urushaji ambayo vikosi vya majeshi ya Yemen na harakati ya wananchi ya Ansarullah vinaitumia kushambulia meli za utawala wa Israel katika Bahari Nyekundu ili kuwaunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza.